Bora, Star TV, blessed is your name.
E Bwana, sina mwingine wa kumtukuza, ni wewe peke yako. Haleluya.
E Bwana, kama kutukuza, usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. E Bwana, kama kutukuza, usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa husema uko wapi Bwana, wakidharau uvumilivu wako? Lakini Mungu wetu uko mbinguni, utakalo unalitenda. Kwa nini mataifa husema uko wapi Bwana, wakidharau uvumilivu wako? Lakini Mungu wetu uko mbinguni, utakalo unalitenda. Bwana, kama kutukuza, usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. E Bwana, kama kutukuza, usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
Make Keys.
Nikukaribishe katika kipindi hiki kabisa kizuri cha The Profile, kipindi ambacho utakwenda kufahamu zaidi juu ya bendi hii The Sound of Praise ama Huima Choir, ni wapi walianzia mpaka hivi sasa hapa walipo, changamoto zipi ambazo wamekutana nazo, lakini pia ni mafanikio yapi ambayo mpaka hivi sasa hivi wako nayo tokea miaka hiyo ambapo wameweza kuanza.
Make Keys.
Kwa upande wangu mimi nimeweza kuona kwamba ni miaka 8 huko iliyopita mpaka hivi sasa mwaka 2024 bado The Sound of Praise ama Huima Choir bado wamesimama na kuweza kuitangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nikukaribishe wewe mtazamaji wa Star TV uweze kufuatana nami ninapokwenda kufanya mahojiano haya na The Sound of Praise. Tutakwenda kusikia kutoka kwa wanakwaya hawa, lakini pia kwa viongozi wote ambao ni viongozi katika kwaya hii.
Make Keys.
Hivyo usitoke kando ya televisheni yako, fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Na anayekuongozea kipindi hiki cha The Profile ni mimi hapa rafiki yako Jacqueline Bernard. Usitoke. Nianze na kiongozi wa bendi hii. Tafadhali ningeweza kumpata kiongozi wa bendi hii gani?
Kwanza jina langu naitwa Jafet Azol Fumbuka.
Yeah.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninapatikana hapa katika kanisa hili la FPCT Kitangili, na mimi ni mwenyekiti na
Make Keys.
Wow.
kiongozi wa kundi hili. Ndio.
Okay. Wow.
Barikiwe sana.
Okay, sasa ningependa kufahamu na mtazamaji pia na yeye angependa kufahamu historia kwa ufupi, ni wapi imeanzia mpaka hivi sasa ambapo mpo mpaka hivi imeweza kusimama mpaka mwaka huu 2024.
Amina. Huima Bendi ilianzishwa mwaka 1992 na yes, na Huima Bendi hiki kundi hiki kazi yake hasa ni kwa ajili ya mashule.
92. Oh.
Tunafanya huduma katika mashule, tunahubiri Injili na tunadili sana sana na wanafunzi pamoja na vijana na Injili kwa ujumla. Na mbali na hapo, ndio maana tuliongeza hiyo The Sound of Praise. Tukaongeza kwamba sasa tunafanya hata sifa na kuabudu kwenye matamasha na nini.
Make Keys.
Kwa hiyo tukaongeza kipengele hicho. Kwa hiyo huduma hii ilianza mwaka 1992.
92.
Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi tuna miaka 30 na ngapi?
Wow. Jamani, makofi basi tafadhali.
Na mbili.
Miaka 32 sio mchezo.
32. Amen. Yeah.
Amen. Sasa mafanikio, najua mnakuwa mmeweka mafanikio mengi na malengo.
Umeona?
Ningependa kuyafahamu.
Mafanikio ni mengi, na kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kundi hili lilianza na watu kama 8 hivi. Na miongoni mwa watu walioanzisha kundi hili wapo humu na mimi nikiwemo na wengine hapa kadhaa, lakini mafanikio makubwa ni kwamba tumehubiri Injili na tumeona mafanikio, watu wengi wameokoka na kuna vijana wengine wengi ambao wametokana na huduma hii. Bila shaka hata wanaosikiliza na kuangalia kipindi hiki, kuna baadhi ya watu wengine wanakuwa wanatufahamu. Tukisema hivi wanatikisa vichwa, wanasema ni kweli, hata mimi ninawafahamu hawa watu na nimeokoka kupitia huduma hii.
Ni kweli.
Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo tunamshukuru Mungu na kwa Mungu anavyosema na sisi.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 1999 tulifanikiwa kutoa albamu yetu ya kwanza ya video ambayo ni kama ndio ilitutambulisha kwa mtazamaji yule wa zamani zamani, hata wale wa kisasa hivi. Albamu hiyo ilikuwa inaitwa Dunia Sasa. Dunia Sasa imeharibika. Dunia. Kuna wimbo mwingine wa ulivuma sana unaimbwa Bantu ni muze twegere kugakiza yatulagani umwami Yesu kandu
Kanduize imana tahazo farumi azola kumwami mwijuru.
na Umeona eh? Sasa hiyo ni mwaka 1990 na ngapi?
Na ngapi?
99. Wewe ulikuwa umezaliwa?
Kwa bado kidogo.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo sisi si wachache. Tunamshukuru Mungu mpaka na albamu yetu nyingine tulifanya mwaka 2013. Albamu hiyo ilikuwa na nyimbo nyingi, na moja ya wimbo ambao ulivuma sana ni huo tumeimba hapa. E Bwana, kama kutukuza usitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili
Kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
Woo!
Basi jamani, basi basi.
Amen.
Hiyo ya pili. Na albamu ya tatu tulifanya mwaka jana mwezi wa kwanza.
Wow.
Ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi?
Mwaka jana 2013 tarehe 6 Januari.
Mwaka jana mwezi wa 2013 6 Januari. Na albamu hii tulifanikiwa kurekodi live. Nikisema live maana yake nini?
Wow.
Mubashara.
Mubashara.
Sio ile ya kwenda mnachukua mnaenda location mnafanya nini?
Naenda kwenye milima, wapi?
Hapana. Mara unaenda kwenye ua kama hapa unapiga, hapana. Hii tulifanikiwa kufanya live hapa hapa. Live kabisa. Na tulirekodi nyimbo 16. Na nyimbo zote hizo zinapatikana kwenye YouTube channel yetu ambayo inajulikana kwa jina la The Sound of Praise au Huima Band.
Wow. Wima Band.
Ukienda tu kwenye YouTube ukiandika Huima Band au The Sound of Praise utaona nyimbo zetu. Tusaidie kusubscribe ndugu yangu, nakusihi katika jina la Yesu, na utapata ujumbe wa nyimbo zile.
Okay. Asante. Amen. Asante sana mwenyekiti.
Amen, amen.
Mwenyekiti mstaafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Vizuri kabisa.
Nazeeka lakini bado nazidi kunawiri.
Na nawili, unajua ukiwa umeokoka huwezi kuzeeka kabisa.
Huwezi kuzeeka.
Lakini ukiwa unakwenda kwenye pombe, kwenye club za usiku, na ni rahisi sana ukawa na miaka michache lakini unaonekana mzee kabisa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio siri.
Kwa hiyo siri ya ujana na kumelemeta ni Yesu. Ya, hiyo ni yeah.
Amen. Okay, ametueleza hapo mwenyekiti kwamba wewe ndio ulimwachia kijiti, hasa yeye akashika nafasi hiyo ya wenyekiti. Wewe umeshika kijiti hiki cha wenyekiti kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
Ni miaka mingi kidogo, kuanzia kama mwaka 2015 kuja mpaka mwaka huu mwezi wa 6 ambapo uchaguzi mpya ulifanyika. Kwa hiyo kama alivyosema kwamba mimi pia ni mzee wa kanisa katika kanisa hili. Kwa hiyo sikuwa na sifa tena ya kuwa kiongozi wa kundi hili kwa sababu ya majukumu mengine ya kiroho pia. Na ndugu mtangazaji, labda kabla ya kwenda mbali ningependa kujitambulisha kwa majina yangu. Naitwa Musa Balema. Ni mwimbaji katika kundi hili na tunaabudu hapa FPCT Kitangiri.
Kanisa hili linaongozwa na mchungaji kiongozi David Batenzi na mchungaji msaidizi Philip Tagazi. Hawa ndio viongozi wetu, wanatulea sana tunapofanya huduma.
Wow, okay.
Naam.
Sasa wewe kama mzee wa kanisa, unaona nini kwa miaka 5 ijayo juu ya bendi hii ya The Sound of Praise?
Kama alivyosema mwenyekiti kwamba jukumu la msingi la kundi hili ni kuwafikia vijana kwa Injili ya Yesu Kristo na malezi. Kwa hiyo ninachokiona zaidi ni kwamba kwa miaka 5 ijayo mbele, huduma hii itajiimarisha zaidi katika kuwafikia vijana katika shule za sekondari na vyuo na vyuo vikuu, kuhakikisha kwamba wanamjua Kristo na kukabiliana na changamoto ambazo tunazo sasa hivi za watu wengi wanamwacha Yesu, watu wengi wanavutwa na dunia. Kwa hiyo watu wengi wanaingia kwenye tabia ambazo ni ulevi, madawa ya kulevya, ushoga na tabia nyingine mbaya za mwovu shetani. Kwa hiyo bendi hii itakaza kwenye jambo lake la msingi wa kuanzishwa kwake, kuwafikia vijana popote walipo kwa Injili ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Ya Mungu Kulwa.
Unaitwa Ya Mungu Kurwa.
Ya Mungu Kulwa. Yeah.
Okay, sasa wewe kama mwalimu, ni njia zipi ambazo unazitumia kuweza kutunga nyimbo na kuweza kuziwasilisha hapa katika kundi hili? Au sio wewe peke yako, labda ni wana kikundi wote, ama ni wewe kamati ya walimu pekee? Unaweza ukasema pia.
Nyimbo waga zinaitoka na viongozi wa humu humu kanisa, humu humu kwenye bendi hii. Ukipata wimbo unaleta. Inakuwaga hivyo hivyo.
Okay. Na mnatumia siku ngapi kuweza kueleweshana, labda kujifunza hii inakaa hivi, hii inakaa hivi, hii inakaa vile? Maana kama nilivyosema hapo awali, bendi hii ni mchanganyiko. Kuna wababa wakubwa, kuna wazee, kuna vijana, sijui labda kama kuna watoto. Hasa ningependa kufahamu mnatumia siku ngapi ama mnatumia mbinu gani ili kuweza kueleweshana nyimbo hizo.
Tunaweza kutumia siku 2, siku 3, maana humu watu unajua ni watu wakubwa wengine kuelewa, ndio hivyo.
Haya, kwa mfano sasa, mama yangu huyu hapa, umesema tukutane kwenye mazoezi saa 9.
Ndio.
Mama yangu kaja zake saa 12. Kwa hiyo utamwambia mwezi mzima mama usihudumu.
Hii ni huduma. Nitamwambia afu kwa baadaye akirudia tena nitafanya hivyo.
Okay, mtazamaji ukiwa unaendelea kutufuatilia, hii ni The Sound of Praise Band ama Huima Band, ni katika kanisa la FPCT Akitangili hapa jijini Mwanza. Leo tuko nao waweze kutueleza mengi ambayo mimi na wewe hatuyafahamu. Hivyo siku ya leo tutakwenda kuyafahamu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Elena Washima au Elena Masesa.
Okay, wewe ni nani katika bendi hii ya The Sound of Praise?
Mimi ni kiongozi wa maombi.
Kiongozi wa maombi. Ndo wale watamiaji. Wakati kwaya yuko inaimba nyie mpo huko. Okay. We mama, umejiunga katika bendi hii mwaka gani?
Nimejiunga kwenye bendi hii
Mike, yes.
ni miaka mingi, mwanzoni mwanzoni wakati naanza
Mwaka gani?
1998.
98 ndio umejiunga katika kwaya hii.
Katika bendi hii.
Wow. Okay. Sasa ukiwa kama mwenyekiti wa maombi, je, ni upinzani gani ambao unakutana nao hapo? Kijana binti kama huyo anakuambia hapana mama, lazima tushone hivi. Wewe unasema hapana, Roho Mtakatifu amesema tushone majoo.
Kitu ambacho tu tunavutana kidogo ni kwa upande wa sare. Hasa sisi kina dada na kina mama. Hiyo ni ukweli.
Ndio. Aha.
Unajua haya mambo mengine tu sisi huwa hamna kupingana pingana. Ni mavazi.
Vingine tunaenda sawa.
Unajua sare, mavazi, kila mtu ana mtazamo wake na muonekano wake.
Ndio. Okay.
Mnaweza mkachagua hivi, mwingine akasema yeye mimi huwa mshono wa hivi, siwezi.
Mshono wa wazee.
Yaani paka kwenye kiwiko cha mguu, hiyo mimi hapana. Nyinyi mnaotaka paka ya huko. Hivyo vitu huwa vinatokea. Sisi tunatushona hivi. Kwa hiyo lakini tunapatana, inafika mahali tu tunapatana vizuri kwa amani na tunafanya kitu kimoja kwa pamoja.
Wow. Amen.
Na kwa upendo tu, kwa furaha.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Daniel Meshaki.
Daniel nani?
Daniel Meshaki.
Kitu gani ambacho wewe kimekushawishi ama kilikushawishi mpaka kujiunga katika bendi hii ya The Sound of Praise?
Kilichonishawishi ni namna wanavyohudumu.
Namna wanavyohudumu.
Ndio.
Kwa hiyo namna wanavyohudumu wewe ukapenda, ukafurahia, ndio ukaja.
Ndio, na mimi tangia nadhani nilianza kuwafuatilia muda kidogo. Tangia kijijini kuna nyimbo ambazo nilikuwa nafuatilia, nasikiza nyimbo zao, kitu kama hicho. Na Mungu alivyonisaidia nilivyofika huku, nikawa na ile shauku ya kuitumikia na mimi bendi.
Okay. Kwa hawi hapa mpiga drums. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Filipo.
Samuel Filipo.
Naam.
Inasemekana sana kwamba wapigaji ama wapiga vyombo nyie baada tu ya kupiga vyombo wakati wa ibada mnatoka nje.
Ndio.
Kwako wewe ikoje hiyo? Unatokaga nje au unakaa mpaka mwisho, una daftari, una Biblia, unaandika kabisa kila kitu au?
Kwetu sisi utaratibu ambavyo uko hapa kwa wapigaji wote, ukimaliza tunapewa viti vya kukaa hapo mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima ukae pale uonekane. Usipoonekana kuna utaratibu ambao utachukuliwa ambao itakuwa italeta picha nzuri.
Toka umejiunga katika bendi hii, ni kwa namna gani maisha yako yameweza kubadilika, ama uko tu vile vile unapiga tu na kuondoka?
Niko tofauti sana na nilivyokuwa mwanzoni. Ni vitu vingi sana ambavyo nikisema nivipangilie kimoja kimoja ni vingi mno. Ila kimojawapo, unajua ukiwa umeokoka kuna vitu vingi unaweza ukapoteza. Kwa mitaani tunakotoka mtu anakuona, unaenda wapi? Kwa mfano sisi wapiga muziki, naenda kanisani bwana, tuna mazoezi, lakini mwingine anakuambia, leo kuna gigi bwana.
Ndio. Ehe.
Tunaelewa? Kuna kama hivi kuna
Gigi ni nini sasa hapo mtazamaji unamchanganya?
unajua kuna wale wanaopiga muziki kwa kutafuta pesa.
Okay.
Kuna gigi sehemu fulani, wapi? Kaski hapo. Na ukiangalia ni hela ndefu, kwa hiyo kuna namna kama unajisikia unawaza kwamba nitoke bwana nisitoke. Lakini
Ukiangalia hapa tunafanya kwa ajili ya Bwana.
sasa kuna ile unaangalia kwamba aliyeniokoa ni nani? Kule Kaski niende nikachukue hela ama nije hapa ili nipate vyote. Kwa hiyo nakuja hapa ili nipate vyote.
Wow. Amen. Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ambayo tayari wameshaokoka. Kwa hiyo nikakuwa nikikuta wokovu upo.
Okay.
Alafu good enough Mungu amenibariki kidogo napiga vyombo. Kwa hiyo ile interest yangu ya kupiga vyombo ikaniweka kanisani full time. Kwa hiyo nikawa muda mwingine nikiwa hata shuleni nawaza drums. Nilianza kuplay drums kabla sijapiga hivi vingine vyote. Kwa hiyo interest yangu kubwa ilikuwa ni drums.
Okay.
Naziwaza drums za kanisani. Nawaza jinsi baba anavyopiga drums.
Wow.
Yeah, kwa ile interest yangu ilianzia kwenye utumishi kanisani. Then hivyo hivyo kuwa abided na kanisa nikaokoka.
Ukaokoka.
Namshukuru Mungu sana pamoja na yote uliyosema, lakini namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimfuate huyu hapa dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Dina Hango.
Oh, unaitwa nani? Sijakusikia.
Dina Hango.
Dina Hango. Okay. Dina Hango, tumekuwa na live recording mwaka jana kwa mujibu wa mwenyekiti alivyosema. Wewe ulifanya kama sauti ya ngapi?
Nilifanya sauti ya kwanza na sauti ya tatu.
Ulilidi? Maana ni kama vile nilikuona, ni kama vile sijakuona.
Nililidi wimbo mmoja unaitwa Ni Heri.
Wimbo mmoja. Ni heri. Wow, amen. Makofi jamani kwa Dina. Wow, amen. Okay, sasa Dina, wewe ni binti bado mdogo, upo katika bendi hii ya Sound of Praise. Lakini pia ni backup, lakini pia ni leader. Hasa kuna utofauti gani wa binti ambaye yupo huko nje, unaona, alafu na wewe hapa? Kuna utofauti gani? Yaani tukiwasimamisha hapa wawili ukasema wewe jielezee, alafu na yule pale ajielezee, wewe utajielezea vipi?
Okay, utofauti upo. Kwa sababu sisi muda mwingi tupo kwenye huduma, tupo kwenye maombi, kwa hiyo kuna tabia Mungu anazishape kwetu, kuna mienendo Mungu anaitengeneza. Kwa hiyo hata tunavyokuwa, yani hata nje ya huduma mtu anaona tu tofauti. Kwa mfano mimi nikiwa nje ya huduma, nikiwa kazini, watu wengi wananiita mama mchungaji, lakini sijawahi kuambia nimeokoka wala nini.
Wow.
Mtu anajikuta tu mama mchungaji. Kwa hiyo kuna namna Mungu anatushape, anatutengeneza, muonekano unakuwa tofauti.
Sasa twende mapumziko mafupi ambapo watatupa nyimbo zao kama mbili hivi, mbili za moto kabisa tuweze kuzisikiliza, alafu tukirejea tutaendelea na pale ambapo tumeweza kuishia. Anayekuongozea kipindi hiki ni mimi hapa rafiki yako Jacqueline Venant. Tafadhali usitoke.
Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyeko juu yetu? Hakuna, hakuna. Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyeko juu yetu? Hakuna, hakuna. Hey, hey, hey.
Sisi tuwashindi, tuwashindi, tuwashindi. Kama alivyoshinda, alivyoshinda Bwana Yesu.
Hele
Sisi tuwashindi, tuwashindi, tuwashindi.
kama
Kama alivyoshinda, alivyoshinda Bwana Yesu.
ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni njaa au dhiki au mauti? Hakuna. He. Ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu Baba? Je, ni njaa au dhiki au mauti? Hakuna, hakuna.
Sisi tuwashindi, tuwashindi, tuwashindi.
Hey, tuwashindi kama alivyoshinda.
Kama alivyoshinda, alivyoshinda Bwana Yesu.
Hey, alivyoshinda Bwana, sisi tuwashindi.
Sisi tuwashindi, tuwashindi, tuwashindi.
Yeah, tuwashindi. Hallelujah.
Kama alivyoshinda,
Basi tunaendelea pale pale tulipoishia. Nije kwa huyu hapa kijana Nungu Nungu. Bwana Yesu asifiwe. Maiki yake iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Edward Nungu, ndo majina yangu.
Edward Nungu.
Yeah.
Amen. Wewe kama kijana unatenga muda ama ni mara ngapi unatenga muda wako kwa ajili ya kuiombea kundi hili la The Sound of Praise?
Ninaweza nikasema ni kila ninapoingia kwenye maombi yangu lazima nitaje au nikabidhi mikononi mwa Mungu hii huduma na kikundi hiki kwa ujumla, lazima nikiweke mikononi mwa Mungu. Na vile vile mbali na mimi tuna vipindi na tuna siku au maelekezo kutoka kwa viongozi wetu, kama alivyosema kiongozi wetu wa maombi huwa anatupa ratiba. Pia tunaomba kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili ya kikundi hiki kwa ujumla. Ni hivyo.
Bwana Yesu asifiwe mrembo.
Amina za uzima.
Salama, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Adelina James.
Adelina James. Wewe ni nani ndani ya kundi hili la The Sound of Praise?
Mimi kwenye kundi ni mwimbaji wa sauti ya pili.
Sauti ya pili. Amen, ubarikiwe. Sasa Adelina, unamwambia nini binti ambaye yeye ni ana kipaji, anafahamu kuimba na ameokoka, lakini kuja hapa labda kusimama anahisi kama woga ama pengine anaona kama hataki, ni kama anapoteza muda. Wewe unamwambia nini sasa huyo binti ama kijana au mama pia au baba?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho naweza kusema, kwa Yesu tuko huru.
Amen.
Kwa sababu yeye mwenyewe ametuweka huru na tuko huru kweli kweli. Kwa hiyo ile hali si ya kuogopa au labda kuogopa kuthubutu, nimwambie kwamba aondoe shaka kwa sababu Mungu mwenyewe anatushape. Unajua hofu inatokana na kitu labda anahisi labda sitaweza nikiingia au labda sitaweza kuimba au nikienda pale watanionaje. Kwa hiyo hiyo hali ukishagundua kwamba mimi nataka kufanya kitu gani, naamini ya kwamba Atakuwa na ujasiri na atafanya kile ambacho kitakuwa kizuri, lakini pia atakuwa mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naitwa nani?
Naitwa Stella Eslom Tibabala.
Inaonekana muda umeenda kidogo, lakini wewe una muda gani toka umejiunga katika bendi hii?
Mimi na muda mrefu toka mwaka 2007.
Amen. Makofi kwa mama. Amen. Sasa mama, wewe ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi ndani ya The Sound of Praise?
Kitu kinachonivutia kwa bendi hili ni pale tunapoimba live. Tunaimba live inakuwa nzuri sana kuliko vile kuimba kwa CD.
Kwa hiyo unavutiwa sana muimbe live kuliko ile kutumia CD.
Live Ndio.
Okay, unamwambia nini sasa mama ambaye anaona kama umri umeenda, hawezi kufanya hivi mikono, mifupa, anajisikia kama hawezi kabisa, unamwambia nini mama?
Kweli namwambia huyo mama aache, aje tu aimbe. Maana kuna wengine wanaweza kuwa wanaonekana kwamba wao wamekuwa sasa umri umeenda ili waweze kuacha kuhudumu huduma hii ya uimbaji. Lakini mimi namwambia kwa mama yoyote yule anayenitazama aje aendelee tu na huduma, asiache.
Okay, amen. Amen. Kwa kumalizia sasa, tutarajie sasa nini kwa msimu ujao? Kuna live recording nyingine zinakuja, kuna album nyingine zinakuja, au tunaishia tu hapa hapa sasa zitakazofuatia tutakuwa tunaimba tu hivi hivi?
Siwezi kusema sana sasa hivi, lakini ile tulifanya tulikuwa ile tukio letu la live recording tuliandika jina la Moment with God. Kwa hiyo tunatarajia kufanya Moment with God nyingine tena, lakini hatujajua itakuwa ni lini, lakini sio muda mrefu, lakini itakuwa na mwendelezo sasa hiyo.
Wow.
Amina.
Basi unaweza ukawaambia hapo mtazamaji mnapatikana wapi? The Sound of Praise akiwataka, ataka labda mje mhudumu katika mkutano, anawapata vipi?
Kwanza ni mpenzi mtazamaji wetu, tunakukaribisha sana katika kanisa letu hapa ambalo sisi ndo tunalelewa, The Sound of Praise au Huima Bendi, kanisa linalopatikana hapa Mwanza FPCT Kitangiri, ambalo linalelewa na mchungaji wetu kiongozi David Batenzi ambaye ni askofu mkuu mstaafu. Hapa ndipo ambapo tunapatikana, hapa ndipo nyumbani ambapo tumelelewa kiroho na hapa tumefika. Kwa mawasiliano yetu unaweza ukatupata kwa namba 0754 43 6678, 0754 43 6678. Na namba hizo unaweza ukatupata sisi mahali popote pale, kama unahitaji chochote kile, ushauri wa kimziki, maana watu wengi wamekuwa wakituuliza na watu wengi wamekuwa wakitoa ushuhuda kwamba watu wengi wamejifunza kupitia sisi. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuweza kutoa ushauri wowote kwa wale ambao wanaanza, hata wanaoendelea, na vile vile hata sisi tunapokea ushauri. Sio kwamba sisi tunajua kila kitu. Kwa hiyo tunapokea ushauri wako kwamba jamani, mmeweza mkafanya hivi, mkafanya hivi, mkafanya hivi. Na vile vile maombi na hata mchango si mbaya.
Amen.
Mungu akubariki. Kama ukibarikiwa, ukiamua kutuchangia chochote, unaruhusiwa tu.
Instagram.
Instagram tunapatikana kwa jina la The Sound of Praise Band au Huima Band, au Facebook jina hilo hilo la The Sound of Praise au Huima Band, YouTube kwa jina hilo hilo la The Sound of Praise au Huima Band. Namba za simu ndio hizo nimetoa.
Amen. Na mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu ya dhati kabisa kwamba umeweza kujifunza mambo mengi kupitia bendi hii ya The Sound of Praise ama Huima Bendi. Hapo mambo mengi ambayo mimi na wewe tulikuwa hatuyafahamu, lakini kupitia wao tumeweza kuyafahamu. Tumeweza kufahamu huyu ni nani, anaimba sauti ya ngapi, lakini pia na vitu vingine vingi ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu. Na sisi kama Star TV tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwasupport, kuwashika mkono ili waweze kwenda mbali zaidi, ili neno la Mungu pia liweze kuhubirika, lakini pia kuweza kuleta maendeleo katika afya zetu za kiroho, lakini pia afya zetu za kimwili. Hivyo ni kusihi tu mtazamaji wa Star TV, usiache kutazama Star TV, usiache kutazama The Profile. Lakini pia hata wewe uko uliko, una kwaya, una bendi, una kikundi chako binafsi ama mtu binafsi, usiache kututafuta, tangaza nasi ili neno la Mungu liweze kwenda mbali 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 zaidi. Kwa niaba ya kipindi hiki cha The Profile, Makuliga Emmanuel nyuma ya kamera, lakini Grace Mbise yupo Ali nyuma pale.
Mimi ni Jacqueline Venant, rafiki yako, ninakupenda na ninakuthamini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Ninataka nikuimbie sifa milele na milele. Uliniumba nikuabudu. Tumwambie nataka. Ninataka
Nikuimbie sifa milele na milele.
milele
Uliniumba nikuabudu.
Ninataka mimi
Ninataka
nikuimbie sifa,
nikuimbie sifa
sifa milele
milele na milele. Uliniumba nikuabudu.
Nitaimba sifa zako maishani mwangu siku zote, nipe nguvu ya kushinda, e Bwana wangu, ili nikusifu wewe. Nitaimba sifa zako, e Bwana wangu, maishani mwangu siku zote, nipe nguvu ya kushinda, e Bwana wangu, ili nikusifu wewe.
Oh, ninataka mimi
Ninataka
nikuimbie sifa,
nikuimbie sifa milele na milele.
milele Uliniumba Bwana,
Uliniumba nikuabudu.
Mwambie tena ninataka
Ninataka
nikuimbie sifa
nikuimbie sifa
milele
milele na milele. Uliniumba nikuabudu.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi